Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ndugu yangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na leo natimiza ahadi yangu. Pia namtakia rehma na amani mtume wetu Nabii sallallahu alaihi wasallama, khataman biyai wa imamul mursalin. Huyu ndio kipenzi cha umma, kisifa na salamu zote zimwendee yeye kipenzi chetu. Sasa leo mimi nimekumbuka ahadi niliyokuahidi katika kipindi kilichopita. Nimeeleza mambo mengi, nimekuelezea, nikaahidi kwamba nyinyi umma nitakuja kukuleteeni isomo ambalo linaitwa kisasi, kisasi namba 2. Atakayeelewa na aelewe tu, asiyeelewa shauri yake, kwa sababu hata kwenye msafara wa mamba pia kenge wamo. Kwa hiyo wewe utakuwa unafuatilia haya masomo, inatakiwa ujifunze kwa dhati, sio unafuatilia haya masomo ukisikia tu jambo limekushinda sasa, unajua una mkosi. Hiyo sio wala sio. Kama wewe ni mjuzi, fanya ya kwako, ujue huo ni mkosi. Kitu kizuri utaona kibaya, kibaya ndio utaona kizuri. Haya wanaotaka kujifunza wako wenye kunufaika nayo. Sipendi kuleta ushuhuda kwa sababu mimi sio mhubiri wa Injili. Mimi nachotaka nikuletee somo ambalo utajifunza, uweze kuelewa, ufuatane na mimi, uweze kupata elimu. Kuna watu chungu mzima nimewaelekeza masomo kuhusiana na majini na wameelewa. Watu walikuwa na itikadi tofauti. Watu waliochukulia majini kama kitu kibaya sana. Wako watu waliochukulia majini kama kitu kizuri sana, wakawa na kiabudu. Leo ilikuwa mtu akiwa na jini kichwani anasema mimi na jini wangu. Lakini nimewapa elimu nikawaeleza hawa viumbe walivyo kwa tabia zao, kwa desturi zao, wamekuwa wameelewa. Sasa wewe unayekasirika usikasirike. Kama una uwezo wa kulipa kisasi hujadhulumiwa. Kisasi ukidhulumiwa kuna shida sana ndugu yangu. Utawaza mambo mengi mpaka hata Mungu huyo unayemtegemea Mwenyezi Mungu utakufuru. Ila napenda kukufundisha kitu kimoja. Ninakupa somo linaruhusu kisasi. Kama umedhulumika na unayakini kwamba umedhulumika, mpe tahadhari aliyekudhulumu mara tatu. Kama mmegombana, mtumie hata ujumbe. Siku hizi kuna message, mtu anaisoma apende asipende, itaingia atasoma. Bana, tafadhali mimi nataka kumshtakia Mwenyezi Mungu, yeye ndio haki, yeye ndio atanilipia kisasi. Mara ya kwanza hakujibu chochote au anajibu jeuri kama ilivyokuwa kawaida ya madhurumati. Akikujibu anakujibu nyodo. Hata upande wa waganga wapo wadhurumati. Mganga anakudhulumu alafu anakuja kuambia ulikosea masharti wewe. Hao wote ni katika miongoni mwao, usiogope. Ili ninalofundisha wewe piga tu. Usimwogope kwamba yeye ni nani, yeye ni nani. Anayetusimamia wote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu ninachopenda nikufundishe ni nini cha kufanya. Kwanza kabisa inabidi uwe na vitu vitatu. Upate angalau mjusi. Huyu unayemwona mjusi kafiri ambaye ni adui mkubwa. Kwanza ukimwona, ukikutana naye, hebu jiulize mara tano tano, nditoa elimu yake. Kwamba ukikutana na mjusi, ukimwona mjusi ndani kwako, ukimwona namna gani, anafanya nini? Huyo huyo mjusi ukipata marehemu au ukampiga zile pigo Mtume aliyesema tumpige pigo moja akawa amekufa, mchukue huyo mjusi. Ukishampata huyo mjusi, chukua majina ya yule binadamu ambaye huyo binadamu ndio huyo aliyekudhulumu. Hakikisha majina unayoyachukua yasilenge watu wengine. Kwa mfano anaitwa Isa, wewe ukasema Isa tu. Hebu jaribu kutafuta ile la kitovu ili ikiwa ni Isa fulani, Isa labda Isa Karumanzira, anaitwa Isa Karumanzira. Unachukua yale majina yote mawili unayaandika kwenye karatasi nyeupe kwa lugha yoyote ile, Kilatini, Kiebrania, Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza, wewe andika tu ili mradi majina yake yale yote. Kisha andika siku hiyo, siku hiyo ni saa ngapi hiyo unayotaka kufanya jambo hilo, mbele yako pakiwa na mjusi. Ukishamaliza unazungushia huyo mjusi, unamzungusha katika hiyo karatasi ya majina. Kuna maji yanaitwa korombo. Maji ya korombo nafikiri wengi wengi mmewahi kuyaona. Ukienda kwenye maduka yale ya makubwa ya tiba za asili kuna maji yanaitwa korombo. Wengi wanaweza wakajiuliza hii korombo ni nini? Ni ile kaf, lam, mim, na b. Ukiona herufi hizi nne inaitwa nne.
Ina maana kwamba kafu inasimama mashariki, lamu inasimama magharibi, hivyo hivyo kaskazini na kusini. Ndio maana ya zile herufi, ndio maana ikaitwa Kolombo. Hii Kolombo ni lugha ya Kigiriki. Haya maji ni maji ambayo yana siri kubwa sana. Siku moja nitakuja kuwaeleza siri yake, ili mradi tu yapate maji hayo. Hayo maji kidogo, upatikanaji wake ndio shida kidogo, kwa sababu yenyewe yanapokuwa yamefungwa kwenye chupa, unapoyafungua namna hii, unaona moshi unakuwa unatoka, ndio yako hai. Na yasipotoka moshi, hayo yamekufa, usiyatumie kwa wewe unayetaka kufanya kazi hiyo. Basi unayachukua unayamimina, unamwagia yule mjusi pamoja na kile kinani. Ukishaweka pale ukamwaga, ukamwambia fulani bini fulani, mimi nalipa kisasi, kama ulinidhulumu hela yangu fulani, nataka ufanyike hivi hivi hivi, ila usiue. Hey, come on, usiue, kwa sababu najua wengine wana hasira sana. Hasira mwingine mtegemee Mwenyezi Mungu, sio unakurupuka tu unamuua, umemuumba wewe, wewe ndio umempa uhai. Unachopochoma ile karatasi inaungua, unauona na yule mjusi anakuwa mweusi ti, unakuwa unanuia mambo yako jinsi gani unataka ateseke, uniletea mana yangu. Fanya muamala. Siku zote watu wanatakiwa wafanye muamalati. Yeye kakudhurumu, mwambie akurejeshee, akurejeshee na gharama ulizotumia, kwa sababu kuyapata hayo maji ya Korombo nayo, unajua wakati mwingine wengine wanaambiwa anauza dola, wengine wanauza kwa euro, wengine sijui Kenya shilling, inategemea na wewe utakavyokuwa umeyapata kwa wale masharifu wakubwa, wale wazee, wale vigagula, wale wakubwa wale. Maji ya Korombo ni maji kabambe sana hayo. Sasa ukishafanya hivyo, ile maiti ambayo umekuta nani ile inapokuwa imeungua, unachukua, hakikisha usiaache katika ardhi ya watu, kwa sababu ishakuwa ni sumu. Unachukua unakwenda unafukia, na ufukie sehemu ya makaburi walikokufa wafu, au unakwenda unatupa baharini. Lakini unapotupa baharini pia unaua samaki na viumbe walioko mle, halafu unajenga uadui na hao viumbe walioko kule ndani. Ni mtihani kidogo, kwa hiyo bora ukafukie kwenye kaburi. Leo nimekupa hiyo na naomba uendelee uifanye kwa wema, na Mwenyezi Mungu sikufundisha kwa ubaya, nimekukanya kwamba usiue, ila kama ni kisasi fanya kisasi chako, walkasasa haq. Karibu tuendelee na vipindi vyetu vingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.